Mapema hii leo tulipokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe ambacho kimetokea siku ya leo Mei 12 mwaka 2023 hapa jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Kairuki. Wasafi Digital imefika hapa kwa ajili ya kupata kufahamu kilichotokea na kuthibitisha taarifa zilizoelezwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea hadi sasa. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutoka hapa Dar es Salaam.
Mimi ni kwa jina naitwa Dr. Aseri Mchomvu, ni mkurugenzi wa hospitali ya Kairuki ya Kairuki Hospital. Kama habari zinavyo sambaa mitandaoni, ni kweli kabisa Mheshimiwa Bernard Membe hatunaye tena. Mheshimiwa Bernard Membe jana alikuja kama mgonjwa wa nje kwa ajili ya check up ya kawaida tu. Alikuwa sio mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada aidha wa kushikiliwa au nini, anatembea mwenyewe, anaongea vizuri tu na nini na nini. Akatibiwa kama mgonjwa wa nje na akaondoka kurudi nyumbani kwake akiwa mzima tu. Sasa asubuhi ya leo saa 12 asubuhi akaletwa hapa akiwa mahututi, akiwa na matatizo ya kifua, kupumua vizuri, akawa anashindwa. Katika hali alikuja nayo ikabidi moja kwa moja akimbizwe ICU kutafuta msaada wa ziada. Tukaitisha jopo la madaktari kwa haraka iwezekanavyo, wakaja. Lakini pamoja na jitihada zao zote za kila namna, niseme tu kusema msemo wa kawaida, Mungu alimpenda zaidi. Bernard Membe alifariki kwenye majira saa 2 asubuhi. Yeah.
Na mpaka sasa hizi mwili wake bado umehifadhiwa hapa katika hospitali.
Kuna swali lolote? Mwili wake bado umehifadhiwa hapa hospitalini kwetu tukisubiri maelekezo ya familia. Tukisubiri maelekezo ya familia kwamba tufanyeje. Yeah.
Labda nini hasa kilikuwa kikimsumbua?
Nirudi kusema tu alikuja kwa masuala ya check up. Daktari wake alikuwa anamtibu, anajua, lakini sio vizuri kueleza sana kiundani kwamba mgonjwa alikuwa anasumbuliwa hiki na hiki na hiki. Niseme tu kwamba alikuwa ni mtu alikuwa kama nyie, mmeingia hapa na afya zenu, mnatembea, mnaniuliza maswali, lakini ingekuwa yuko katika hali ya kulazwa tungemlaza jana. Nirudie kusema tu kwamba alikuwa katika hali ya kawaida tu, anajieleza, anatembea mwenyewe, anacheka, anaongea, yuko charming na nini na nini. Hata sisi imetushangaza kwamba mtu ambaye akaja jana katika hali ile, leo hii asubuhi hatunaye tena. Ni mtu ambaye yuko karibu na sisi kwa muda mrefu sana. Kila akitaka kufanya check up, aidha kabla ya kusafiri au ana kazi maalum, alikuwa anakuja hapa na daktari wake ambaye alikuwa anafanya check up kila wakati. Kwa hivyo hata jana alikuja kwa daktari wake wa kila siku ili aweze kufanya hizo check up. Kwa hivyo tunasubiri maelekezo ya familia kwamba ni masikitiko makubwa sio tu kwa familia, hata sisi kwetu, kwa sababu Bernard Membe ni mtu ambaye tumemfahamu kwa muda mrefu, kwa karibu na sisi sana.
Dokta, check up ya kwanza mlimeweza kufanya saa ngapi mkamruhusu kwenda nyumbani, na baada ya muda gani tena akawa amerudishwa hospitali?
Alikuja jana asubuhi kwa hiyo check up kawaida. Exactly saa ngapi siwezi kusema kwa sababu unajua kama ni kitu unatabiri kwamba labda atakuja kufariki, unajua wacha nianze kuweka timing. Exactly niseme tu majira ya asubuhi kabla saa 6, na akaruhusiwa kwenda nyumbani mzima mzima kabisa, naagana na daktari wake vizuri tu na nini na nini. Mapenzi ya Mungu. Unajua madaktari watu wanasema madaktari huwa wanachelewesha kifo, lakini hawezi kuzuia kifo, sio? Madaktari wanajaribu kwa kila njia, wakiweza tena kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu daktari anaweza kachelewesha kifo kidogo, Mungu akipenda anamchukua toka wakati wote ule. Yeah.
Asante. Jitambulishe kwamba na mkeo.
Kama nilivyosema, naitwa Dr. Aseri Mchomvu, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kairuki au Kairuki Hospital.